Ndugu zangu katika imani, dunia iko spidi sana kufitinisha watu waache kufanya ibada, kufitinisha watu waache kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Spidi ya fitna ni kubwa kuliko spidi ya ibada. Kwa hiyo nasi tulihusiana kwamba spidi yetu ya kufanya ibada iwe kali zaidi kuliko spidi ya watu wanaoeneza fitna. Sisi tuachane na ibada. Yeyote anayehamasisha watu kutembea uchi, huyo anafanya fitna kuwafitinisha waumini waliomkubali Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watu wasiingie misikitini, kwa sababu miongoni mwa shurutu sala satrul aura, miongoni mwa sharti za kusihi sala ni mtu kusitiri uchi wake. Na tunaona fitna ilivyoingia leo, mpaka wanaoingia baadhi yetu msikitini nao pia wanaingia hali ya kuwa hawajasitiri miili yao, na usipositiri mwili wako, swala yako ukiswali habaan manthura, haina malipo, kwa sababu sharti, vigezo na masharti hujazingatia. Mara ngapi tunaona kina dada, kina mama wanakuja na mavazi ambayo hayastahiki kufanyia ibada, wanakuja na hijabu zilizobana, wanakuja miguu yao ikiwa wazi, wanakuja mikono yao ikiwa wazi, na hizo sehemu zote ni uchi katika sala. Bimaana ukisimama ukasali ukiwa na hali hiyo, unamaliza kutoa salamu, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala yako inakunjwa kunjwa kama mpira wa ndondo zile, unarushiwa mwenyewe, kwa sababu umefanya jambo ambalo limekiuka masharti, na masharti yako wazi. Miongoni mwa masharti ya kusihi sala satrul aura, kusitiri uchi wako, na mwili wa mwanamke wote ni uchi, siwa alkafaini walwajh, isipokuwa uso na viganja vya mikono, lakini wanaswali miguu ikiwa wazi. Sasa huo ni kwa upande wa kina dada na kina mama, sisemi upande wa kina baba. Nao pia tumeingiliwa na fitna kubwa mpaka ndani ya msikiti. Huko nje ni kweli tunaona watu wakitembea na vipukta, tunaona watu wakitembea na vipensi, tunaona watu wanavaa mavazi ambayo maumbile yake yaliyopewa na Allah yanaonekana, eti kisa ni Jumapili, kisa ni Jumapili. Amevaa tracksuit ambayo maumbile yake yanaonekana, akitembea maumbile yake watu wanayaona, ingawaje yako ndani ya nguo, eti kwa sababu leo ni weekendi. Kakwambia nani kwenye dini hii kuna weekendi? Siku zote ni siku ya ibada. Kuvaa kwako ni ibada, kula kwako ni ibada, tembea yako ni ibada, starehe yako ni ibada. Hakuna siku katika masiku aliyoweka Allah kwamba hizi siku ni za weekendi, ni relax, nisifanye kazi, nisifanye ibada, nisivae vile ninavyostahiki. Siku zote nitavaa suti, nitavaa kanzu, basi weekendi nitatoka na kaptura. Kwenye dini mambo hayo hayapo. Tumefitinishwa mpaka tumevuliwa nguo. Sasa msikitini watu wanakuja hali ya kuwa wamevaa t-shirt, lakini t-shirt yake akienda kurukuu, akienda kusujudu, kiuno chake, mgongo wake uko nje. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, saturu rajul, uchi wa mwanaume, ma baina surra wa rukba, kuanzia kwenye kitovu kwenda mpaka kwenye magoti. Hii sehemu ikionekana sehemu katika hiyo kwenye swala, swalatuka batil, swala yako imeharibika. Ni wangapi vijana tunawaona wanakuja na nguo zao za kubana, t-shirt zao zilikuwa pana, wakaenda kuzibana kwa mafundi, hatimaye wanaswali, lakini swala yao kesho siku ya kiyama itakuwa haipo kabisa. Ndugu zangu katika imani, tunao muda sasa wa kuweza kupeana tanbihi mapema kabla haijafika siku ambayo mema yako hautoyaona. Sasa ndio muda wenyewe wa kuweza kuepukana na fitna hii kwenye mavazi, kwa sababu tunaingia nayo mpaka ndani ya misikiti yetu. Kwa hiyo gogoro kubwa kwa upande wa kina baba ni gogoro la kuvaa t-shirt fupi, gogoro la kuvaa shati fupi ambalo akirukuu na kusujudu mpaka sehemu zake ambazo ni za siri zinaonekana, na hii ni arun alaina, ni aibu kubwa kwetu. Ndugu yangu, nguo umevaa mwenyewe, nguo umenunua mwenyewe, ni kwa nini mpaka unakuja kusimama mbele ya Allah kiuno chako kinakuwa kiko wazi? Hii ni aibu kubwa.
Ni aibu mbele ya Allah. Kumbuka kwamba unasimama mbele ya Allah, alladhi khalaqaka walladhi yarzuquka walladhi ya'rifuka aina kunta wa aina satakun. Yule ambaye amekuumba, anakupa riziki, anajua leo yako, anajua kesho yako, na anajua wapi unadondokea. Ikiwa unakwenda tu kwenye serikali za mitaa umeandikiwa barua, tunakuita hapa njoo, unakwenda aliyakuwa umevaa madhubuti, kwa sababu unakwenda kukutana na mheshimiwa mtendaji wa mtaa. Leo unakuja kukutana na Allah, unakuja aliyakuwa hujali chochote. Hilo tumeona ni miongoni mwa fitna ambazo dunia inatupeleka huko. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na fitna hizo. Laqad kana nabiyukum sallallahu alayhi wasallam, amekuwa mtume wenu Muhammad sallam yata'awadh billah min alfitani, alikuwa akileta isti'adha akisema a'udhu billah, najilinda najikinga na fitna za kidunia. Na alikuwa akipenda sana kusema Allahumma, ewe Mola wangu, inni a'udhu bika min adhabin nari, ninajilinda min adhabi alqabri, ninajilinda kwako ya Allah na adhabu ya kaburini. Ayuha alahibba, kaburini kuna adhabu kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaburini kuna adhabu, na usije ukaingiza akilini mwako kwamba mule kaburini watu wamepumzika. Sio sera zetu wala sio imani zetu. Kaburini mtu hapumziki, hata kama amezikwa kwa sanduku la chuma, mule kuna kazi inaendelea. Kaburini kuna kazi inaendelea, sio kazi ya kiwiliwili, lakini ni kazi ya nafsi yako ambayo imetenganishwa na kiwiliwili chako. Kwa hiyo mtu akikufukua pale kaburini, hakika utakuta mifupa tu au utakuta mzoga ambao umeshaanza kuoza, kwa sababu kinachoshughulika pale kaburini sio kiwiliwili, kinachoshughulika ni roho yako, ambayo baada ya wewe kuzikwa roho ilirudishwa pale na roho haionekani. Roho ndiyo inayoendelea na kazi. Ikiwa ulifanya matendo mema, roho inaendelea kula mema. Ikiwa ni kinyume chake, roho inaendelea kupata mkongonto mpaka siku ya Kiyama, watu watakapofufuliwa wakahesabiwa, sasa nyinyi nendeni peponi na nyinyi nendeni motoni. Sasa ni wangapi unaowafahamu waliolala kaburini miaka nenda rudi? Ikiwa wamefanya mema ni mazuri kiasi gani wanayapata, na ikiwa walifanya mabaya ni mabaya kiasi gani wanayapata. Watu wamefariki toka miaka hiyo, wana miaka mingi kaburini, tofauti na miaka ulioishi katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo ndio maana tunasisitizana, dunia isitufitinishe, wala wale walioko duniani wasikufitinishe wakakutenganisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, Nabii Adam mpaka leo yuko kaburini, ni miaka mingapi imepita? Nabii Nuh yuko kaburini mpaka leo, ni miaka mingapi imepita? Nabii Muhammad ambaye ndo nabii wetu wa mwisho, ni karne 14, miaka 1400 imeshapita, yuko kaburini miaka 1400. Yeye duniani aliishi miaka 63 tu, lakini miaka 63 inatosha kutengeneza mema utakayokwenda kulipwa miaka 200,000, 300,000, 400,000 kaburini. Haya tusiyadharau na wala tusifitinishwe na haya tunayoyaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yaumian na dua hii akaiweka kabla ya kutoa salamu wakati wa swala, akaiweka dua hii kwa umuhimu wake. Allahumma inni a'udhu bika min adhabin nari, ya Allah, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri, ya Allah nakuomba uniepushe na unikinge na adhabu ya kaburini. Wa min adhabi nari, na unikinge na uniepushe na adhabu ya motoni. Wa min fitnatil mahya, pigia mstari hapo. Wa min fitnatil mahya, na najikinga uniepushe na fitna ya uhai. Maisha haya tulionayo yana fitna, na nilisema fitna sio kumgombanisha mtu tu na fulani wasiongee. Fitna hata irtikabul maasi wadhunub, umefitinishwa. Watu wakakutengenezea mazingira Mpaka ukamsahau Mola wako, umefitinishwa. Kwa hiyo Mtume ili asiingie kwenye fitina hiyo alikuwa ukimwomba Allah, ya Allah, naomba uniepushe na fitina ya uhai wal mamati, na uniepushe na fitina ya kifo, wa min fitnati almasihi dajjal, na uniepushe na fitna ya masihi dajjal. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadha rasuluna sallallahu alayhi wasallam, huyu ndo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, amepata bahati ya kusamehewa madhambi yake. Mwalimu wake ni Jibril, mtume ambaye amepata bahati ya kwenda mbingu ya kwanza, mbingu ya pili mpaka mbingu ya saba. Haikutosha, akaenda mpaka ila Sidratil Muntaha. Haikutosha, kule akafaradhishiwa swala 50. Alivyoshuka akaambiwa swala hizi ni nyingi sana, ummati wako hawatoweza swala 50. Zikapunguzwa zikabaki mpaka swala 5. Lakini swala 5, kila swala inalipwa thawabu kuanzia 10 na kuendelea. Kwa hiyo swala 5 mara 5, swala 5 kwa siku, na kila swala thawabu zinaanzia 10 minimum. Kila swala ukalipwa 10, maana yake kwa siku unalipwa thawabu 50. Sawa sawa na zile swala ambazo ulikuwa umefaradhishiwa mwanzo. Ayuha al-aizza, kutoka swala 50 mpaka swala 5, na bado swala 5 watu wamefitinishwa nazo. Watu wamefitinishwa nazo hizo swala 5. Watu wamefitinishwa na usingizi wao. Ameandaliwa mazingira ya fitina, alale mpaka asiswali alfajiri. Godoro nchi 6 sijui kwa ngapi upana wake, akilala humo alfajiri ni muhali kuamka. Chumba alichoweka pale basi kimemfitinisha kiasi ambacho kipindi hichi ni cha baridi, lakini anaweka viyoyozi vya kumstimulate joto mpaka anasahau kuna kuswali alfajiri. Kila kitu kiko ndani. Atatoka saa ngapi apigwe na baridi kwenda msikitini? Chumba kina kila kitu. Kitanda, chumba ni kikubwa kuliko hata msikiti. Kitanda kimekaa katikati ya chumba kama mwana ndani. Blanketi usiseme. Akitaka kwenda bafuni maji yanatoka ya vuguvugu, na sio maji, akitaka utoke mvuke unatoka. Saa ngapi atatoka huyo mtu kwenda kuswali alfajiri? Ndo hatimaye tumefitinishwa na vitanda vyetu, tumefitinishwa na nyumba zetu, tumefitinishwa na usingizi, tunashindwa kucontrol usingizi mpaka ibada za usiku hazifanyiki. Ni wangapi leo wanachelewa kulala kwa sababu tu kuna taarifa mbalimbali anazifuatilia kwenye vyombo vya habari? Kuna misalsalati anatazama kwenye vyombo vyetu vya habari. TV umenunua mwenyewe, nchi 60, 70, 80, umetia king'amuzi ambacho kina bei mwezi mzima, channel zote unaziona. Basi wewe ni kubadilisha tu mpaka saa 7 usiku uko macho unatazama, unafitinishwa mpaka na TV yako na vipindi vilivyoko kwenye television, kiasi ambacho unashindwa sasa. Baada ya kulala saa 8 ni muhali kuamka alfajiri, unakuja kuamka saa 2, saa 3. Na ukiamka hupati nafasi ya kutafakari kwamba kilichonipita ni salatul fajri. Ukiamka unaanza kutafakari kwamba sasa nimechelewa kazini, haraka, tai iko wapi, suti iko wapi, chai niwekeni haraka, nikimbizane, nachelewa kazini, nitapigiwa mstari mwekundu. Ndugu yangu Muislamu, mstari mwekundu wa ofisini unauogopa, mstari wa Allah huogopi. Hii ni fitna, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuatahadharisha tuiogope sana na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na fitna. Amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bita'awudh minha, Mtume ametuamrisha tufanye taawudh, yani tuombe msaada wa kutofitinishwa na haya ambayo tunayaona. Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ta'awadhu billahi min alfitani ma dhahara minha wa ma batan. Jiombeeni tahadhari, jiombeeni kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na fitna zinazoonekana na fitna zisizoonekana, na zisizoonekana ni nyingi kuliko zile zinazoonekana. Ayuha alahibba, i'lamu rahimakumullah, tambueni enyi waja wa Allah, anna alfitana naw'an, fitna ziko aina mbili.
Fitna hizi tunazozungumzia ziko aina mbili, fitanu shubuhati wa hiya al-akhtar, na ni hatari zaidi, wa fitanu ash-shahawat, na fitna inaitwa shahawati. Nitazitafsiri kwa muda mfupi, ashubuhati ni zipi na ashahawati ni zipi. Afa amma fitanu shubuhati, ama fitna iliyotuvaa ambayo inazungumzia ni mambo ya shubha, fa hiya kullu fitnatin mabniyatun ala aljahli biddin, hiyo ndo fitna ashubuhat. Ni kila fitna ambayo chanzo chake ni ujinga kwenye dini, ukachanganya kati ya halali na haramu, ukachanganya kati ya haramu na halali, halali na haramu, kwa sababu ya ujinga wa dini, popote pale unaingia, popote unaingia bila kujali kwamba hapa haitakiwi niingie. Kwa sababu gani? Dini umeipiga teke, dini umeipiga teke. Fitanu shubuhat, fitna ya wewe kuambiwa kwamba una shubha, na shubha maanake ni mtu ambaye hajarakiz akili yake, ameiweka open akili yake isiingie dini, yaingie mambo mengine tu, lakini sio dini. Dini ikiingia kwenye kichwa chake itamkwamisha baadhi ya mambo. Kuna sometime nitaka ale kanguruwe kidogo, dini itamzuia. Sometime nitaka ale karushwa kidogo, dini itamzuia. Sometime nitaka kazini kidogo atoke nje ya ndoa yake apige mchepuko, akisoma dini itamzuia. Kwa hiyo anajiblock dini asisome wala asiisikilize. Kwa hiyo utamuona huko kwingineko anafanya mambo ambayo Uislamu umeyakataza, hali ya kuwa yeye mwenyewe ni Muislamu. Ukimuuliza aljahlu bidin, amekuwa mjinga kwenye dini. Hata ukimwambia anakuambia kwani kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Kuna rafiki yangu mmoja, kila ukimwambia jambo la zinaa anasema ustazi, humo mnakosea kusema kwamba zinaa ni haramu. Hivi Allah afanye makosa kuumba wanawake waliokuwa wazuri namna hii, alafu tena tukatazwe na jambo hilo? Atakuwa sio Mungu huyo, na Mungu atatusamehe, lakini acha sasa tutwange maji. Sasa mtu kama huyo aya hazimtoshi wala hadithi za Mtume hazimtoshi, na anasimamia serious kabisa, anakwambia hebu angalieni hayo, na anaswali, lakini ugonjwa huo ni ugonjwa mbaya alionao. Mwisho wa siku tu inabidi kumsimamia usiku na kumwombea dua Allah subhanahu wa ta'ala ampe mwanga wa kuona hayo anayofanya, lakini ameshahalalisha kabisa kwamba haiwezekani zina ikawa haramu kwa sababu Mungu kaumba alivyokuwa vizuri. Ya kuweza sisi kuepukana na fitna ambazo zimetuzunguka kila kona. Hakuna mtu ambaye hajafitiniwa na haya tunayoyaona huko nje, na tunafitiniwa mpaka kiasi ambacho watu tumesahau na tumeacha mambo ya kheri. Dawa yake iko wapi ayuha almuslimun? Nini tufanye? Nini tufanye ili sala zetu za jamaa ziwe sawa na sala za Ijumaa? Nini tufanye? Mbona sala za Ijumaa watu wanajaa, sala za jamaa hawapo? Wapi tumekosea? Wapi tumekosea? Inasikitisha ayuha lahiba, mpaka mgeni akija ambaye hajawahi kuja mkoa huu, akija sala ya dhuhuri, sala la asiri, magharib na isha, akirudi huko alipotoka akasema jamani, Mbeya Waislamu hawapo. Anaweza akasali ya dhuhuri hapa, akasali alasiri kwingine, magharibi akasali kwingine, safu ni zile zile, imamu Bilali na watu wao sita kulia na kushoto. Wengine wako wapi? Aina hum? Wengine wako wapi? Mmefitinishwa na nini? Ma gharrakum billah, ni kipi ambacho kimetukumba kiasi ambacho nyumba za Allah zinalia kwa sababu haziji kusalimiwa, ingawaje adhana zinalia kila baada ya masaa. Hili nalo ni tatizo. Kwa hiyo tujirudi, dawa ya fitina hiyo imeshatolewa na waliotutangulia. Kwanza kabisa, miongoni mwa asbabu thabati, sababu za kudumu katika mambo ya kheri bila kufitiniwa na hayo ya nje, Al-iqbalu ala kitabillahi ta'ala, watu kwanza warejee haraka kukikubali kitabu chao, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Namna gani itaonekana kwamba wewe sasa umeikubali kitabu chako, unakifanyia kazi? Lazima ukubali kitabu chako hifdhan wa tilawatan wa tadabbura wa amalan. Vitu hivi vinne ukivifanya, tunaweza tukapata solution ya fitna ambazo imetupamba. Tilawatan, kitabu cha Allah turejee sote kukisoma, wa hifdhan, tukihifadhi, wa tadabburan, na tukizingatie, na mwisho wa siku wa amalan, na tukifanyie kazi. Haya yote katika umma huu tulionao, Allahu almusta'an, yamekosekana kwa asilimia kubwa. Tilawat alquran, ukiingia msikitini basi kitabu cha Allah hakisomwi hata ile siku ya Ijumaa, hata siku ya Ijumaa ambayo ni sunna, siku ya Ijumaa kusoma Suratul Kahfi, na hujaambiwa usome sura Qur'ani yote wala juzuu yote, umeambiwa Suratul Kahfi. Atakayesoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa ataepushwa na fitina ya Masihi Dajjal. Wako wapi wanaosoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa? Watu wana imani na Allah, tatizo liko kwenye matendo mema. Laisa al-iman bitamanni wala bitahali. Imani sio kutamani tu. Ndio mimi na imani bwana, tukuone kwenye matendo. Dhulhijja hii inakuja, masiku 10 haya Allah ameyaapia, anasema walayalin ashir, anaapa kwa masiku 10. Mpaka Allah anaapa kwa masiku 10. Hujakaa chini ukatafakari ndani ya hizo siku 10 kuna nini? Maanake nini? Fanya amali njema. Ni muda sasa wa kujikaribisha kwa Allah kwa kufunga sana, kwa kusoma sana Qur'ani, kwa kutoa sadaka sana, kwa kuwatembelea mayatima sana na wasiojiweza, na hivyo. Na dunia inakwenda hivyo, kwa sababu muda saizi tunao. Hatujui kesho hapa tulipokaa nani tunayemsindikiza. Ikiwa hatujui ya kesho, basi tukazane na ya sasa, muda tunao, na wala usikate tamaa. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo yanatufanya sisi imani zetu zithibiti sawa sawa katika ibada za Allah ni sisi kutadabbur qisasul anbiya. Tuzingatie visa vya manabii waliotangulia na yale walioyafanya. Na Ijumaa iliyopita nilisema Qur'ani na vitu vitatu. Qur'ani ina vitu vitatu. Hukumu, Qur'ani ni hukumu, inajitosheleza. Hakuna hukumu yoyote duniani au kosa, criminal case ambayo unaijua wewe haina ufumbuzi ndani ya Qur'ani, haipo. Zile janayat, kesi za jinai, kesi za madai, zote ziko ufumbuzi wake kwenye Qur'ani. Lakini Qur'ani yenyewe ndio tumeziweka kwenye shelfu, alafu tukabaki kuhukumiana na vitu ambavyo ma anzalallahu biha, Allah hajavishusha wala hajatuelekeza. Qisasul anbiya ipo kwenye Qur'ani, hukumu zimejaa, lakini kumejaa visa kwenye Qur'ani. Pana visa, kisa cha manabii wote wapo, haijawekwa kwenye Qur'ani iwe tu ni sehemu ya kusoma kama burudani. Tuchukue ibar, mazingatio kwa visa vyao. Na Mtume akasimuliwa akaambiwa, kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbit bihi fuadak. Mitume wote tumekusimulia wewe mitume maisha yao, tumekusimulia wewe Muhammad maisha yao, ili moyo wako uthibiti, usije ukajiona wewe mnyonge, usije ukajiona wewe mpata matatizo, wako waliopata matatizo kuliko wewe. Kwa hiyo tumekusimulia ili wewe urelax. Kwa hiyo tukisoma visa vya waliotangulia, haya tunayasema sisi tuna shida, tunaumia, hatuna raha, tutajiona sisi tuko peponi. Na tunayasema haya kwa sababu tu hatujasoma visa vya waliotangulia, madhila walioyapata.
Mpaka baadhi ya masahaba wakasema, mata nasrullah, kwa shida hii tunayoipata duniani, lini nusura ya Allah itakuja sisi tufe? Ni kwa sababu hatujui waliotangulia walipitiwa na mambo gani, na sisi mtu anakula kiporo cha wali asubuhi na chai ya maziwa, analalamika, anasema bwana, kwa kweli maisha magumu, mi wakula kiporo cha wali. Anataka ale sijui kitu gani ya Rabbi, sambusa kadhaa, supu ya kuku ya pweza na haluma jara. Alizoea kula hivi kiporo cha wali, akishangaa anasema kiporo cha wali ni kitafunwa cha chai. Hiyo ni kufuru hiyo. Watu walikosa hicho kiporo, walikosa na chakula cha mchana, wakakosa na chakula cha jioni, na walikuwa sio watu kama sisi. Khairu khalqillah, akiwepo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anaingia nyumbani kwake saa 7 mchana, anamwambia Bi Aisha, hebu tazama hapo, vipi, mbona jiko halijawaka, njaa inauma. Bi Aisha anamwambia, ya Rasulullah, nothing, hamna kitu kabisa hapa ndani leo. Basi anasema Bi Aisha, kwa kuwa hakuna kitu, mimi kwa kuwa leo ni Jumatatu, basi nabadilisha nia, naanza kufunga kuanzia sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakosa chakula cha mchana. Wewe na mimi kiporo cha wali unakikimbia, unasema hii sio chakula, kitafanya tumbo liniume. Riwaya imekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku 3 nyumba yake haiwaki moto. Sio haiwaki moto makusudi, hana cha kupika, mpaka inafika Mtume akitembea njiani anapepesuka, inabidi shuka yake aiongezee kidogo vijimawe ili akifunga hivi asipepesuke. Someni visa vya watu waliotangulia, alafu vililete ulete katika maisha yako, utajiona wewe bado Allah amekupendelea sana. Ukiona hivyo basi jitambue kwamba utakuwa umeelewa, na ukielewa utayafanyia kazi na hautojiona mnyonge, na imani yako itathibiti na fitina itakuwa haina nafasi kwako. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala tunamwomba atuepushe na fitina ya kaburi na adhabu ya kaburi, atuepushe na fitina ya maisha na fitina ya kifo. Haya yote tunayaelekea sote, sote tuna maisha na ndani ya maisha pana fitina. Sote mbele yetu istiqbal ma sayakun, sote mbele yetu pana kitu kinaitwa kifo. Basi haraka weka antivirus kwamba ukifika siku ya kifo pia uondolewe mtihani wa kifo, uondoke hali ya kuwa wewe unakwenda kustarehe na waliobaki pia wakutaje kwa mema, kwa sababu ulitumia muda wako kufanya mambo mema na Allah subhanahu wa ta'ala akawa amekukhiari katika kukuchukua.